Kwenye kusoma. Sasa ikiwa hali ndio hiyo, sikwambii kwenye ibada, utaswalije wewe kama huna elimu? Utaabudu kwa mtindo gani kama wewe huna elimu? Ndugu zangu, utaona watu wengi kama ya kuinuka, lakini hakuna katika swala hawapati. Kwa sababu ni kitu gani ambacho wanakifanya? Ikiwa serikali wao ni wanadamu, lakini hawawezi kumwajiri mtu ambaye hakupitia kwenye vile vyuo vyao wanavyovihitaji. Itakuwaje huyo Mungu akuajiri halafu akulipe wakati hukusomea kazi yake? Ndio maana watu mnaweza mkapanga swafu kwenye mstari mmoja wa swala, lakini huyu akapata 50% ya thawabu, huyu akapata 100, huyu 200. Swala ile ile, mambo yule yule, watu wote mmesimama swala moja, lakini kuna mtu anaondoka na zero kabisa, hakupata hata kumi pale ya thawabu, kwa sababu hakusomea kinachokifanya pale. Kwa ndugu zangu, kusoma ndio kunapelekea sasa ufanye ibada vizuri. La mwisho, baada ya kufanya haya, ndugu zangu, tusisahau kufanya ibada. Kuna msemo tunasema mtu aswali kabla hajaswaliwa, aliye mwenyewe kabla hajaliliwa. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, tufanye ibada. Ukifanya ibada ndio wajililia mwenyewe. Vile ukiona wale watu wanalia siku ile umekufa pale, ndugu zangu, leo nataka kufanya siri watu wa hapa hapa Madebe, watu wanataka nikwambieni kitu. Mkiona mtu kafa, vile ukiona watu wanapiga mguu, oh baba, oh mama, wale hawalilii wewe, chukueni hiyo, hawalilii wewe hata kidogo. Sikizeni, mtu mmoja mcha Mungu mmoja alipatwa na maradhi mpaka akafikia mahali amezimia. Watu wote ndugu zake wakakusanyika. Walipokusanyika wakawa wanamlilia, baba yake yupo, mama yake yupo, mkewe yupo, wanawe wapo. Alipata fursa ya kumuuliza kila mmoja. Baada ya kuzinduka kidogo, akamwambia mzee, na kuona mzee wangu unalia sana, unalia, kwa nini unalia sana? Sikiliza jawabu. Asema mimi ninalia kwa sababu mwanangu wewe ndio peke yake ninayekutegemea, unayenisaidia. Sasa naona wewe unakuja na dalili za kufa, ukifa mimi nitategemea nani? Napata wapi misaada? Sikilizeni hapo. Kwa hiyo analia msaada wake unataka upatike. Mama na wewe asema na mimi nalia kwa sababu wewe mwanangu peke yako, mimi nimepata uchungu, hesabu yangu watoto wangu ni watano, ukifa wewe hesabu yangu imepungua. Yaani analia hesabu yake imepungua, atakuwa na watoto wanne baada ya watano. Akarudi kwa mke, wewe haya, mke wangu asema mimi nalia kwa sababu wewe ukifa mimi nimekufuata wewe hapa, nitamtegemea naye, wewe ndio unaleta chakula, lakini pia wewe ukifa mimi nitapata jina jingine, naitwa mjane mimi. Baada ya kuitwa mke wakati naitwa mjane, nitaona haya mimi kwa watu, lakini pia naweza nikapata mume, lakini nitapata mume ambaye sijamzoea zoea hivi. Tazameni majibu hayo. Watoto haya, wewe mwanangu, akasema mimi nalia kwa sababu mimi sijafika umri wa kuchuma, wewe ndio unayefanya sisi tunakula. Ukiondoka tutakwenda kuanzia wapi? Baada ya watu wale mpaka akafika kwa wale majirani, babu yangu na wewe mwanangu jirani, mbona kuna alisema ndio, kwa sababu nalia sana hapa mtaani, sina mtu wa kupiga stori na wewe. Yaani wewe wewe tunazungumza na wewe, tunabadilishana mawazo, alafu sina mtu wa kucheka mwingine na wewe. Yaani eti wewe amekuwa ni mchekeshaji, hakuna mtu anaweza kucheka naye, si uongo mmoja basi. Eti pale pale hakuna mtu ambaye anaweza kucheka naye ila yule bwana amekufa. Sasa bwana akajumlisha yule anazungumza kwa sababu ya cheko, hata mimi ni mchekeshaji.
Huyu kwa sababu ya ujane, huyu kwa sababu mimi ni mwanawe pekee. Huyu kwa hiyo bwana baadaye akalia sana. Alipolia sana, watu nao wakamkamata wakamnyamazisha, hata kunyamaza. Kilio cha kwikwi, machozi njia nene. Anasema niacheni nilie, kwa sababu nimejua kwamba kumbe wote wanaolia hakuna hata mmoja anayelia hapa, ila kila mmoja analilia nafsi yake. Hawa watu kumbe wanalilia duka lao limefilisika. Sijasikia hata mtu mmoja akisema mimi ninalia kwa sababu hatujui baba yetu wewe, maswali sita ya kaburini utakuja kujibu kwa mtindo gani? Hatujui ukifufuliwa kwenye mizani itakuwaje, mizani za mema yako na mabaya yako. Hatujui majibu utajibu kwa mtindo gani. Sijasikia vitu vya ndio safari yangu, sijasikia mtu akizungumza kwa habari na sio kwa mambo matonge. Kwa ndugu zangu, kuanzia leo mko kwenye msiba, wafuatilieni wanaolia, msikilize wanazungumza. Hawa babu yetu mimi nitataniwa na nani? Atataniwa na nani? Analia mtani wake kafa mtani. Kwa ndugu zangu, hivyo hapo kwa mtindo huo, hivyo watu wanalilia wao au wanakulilia wewe? Tujililieni wenyewe kwa kufanya mambo mema. Sasa nataka nikwambieni, yule anayelia kihakika ni huyu, ni hawa ambao leo huko nakokwenda kweli, sitaki mpaka hapa.